Pale Tazara. Na ninaomba kama mtapata nafasi, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukawapeleka saa nyingine baadhi ya wajumbe watakaotaka wakaangalie barabara ya juu inayojengwa Tazara kwa thamani ya bilioni 94.03. Lakini Ubungo pale napo tunajenga barabara ya juu ambayo itakuwa na ghorofa tatu, chini, katikati na juu. Na ndio maana siku moja nilikuwa nawatania Wazaramu kwamba Wazaramu wakiwa wanatoka kule Kibaha wasipoangalia vizuri, anaenda Mwenge, anaweza akajikuta ameenda Buguruni. Hii barabara ya Ubungo ya juu ambayo inajengwa gharama zake ni bilioni 177.42. Lakini pia tunatarajia kuanza ujenzi wa BRT awamu ya tatu yenye thamani ya bilioni 350, awamu ya pili yenye thamani ya bilioni 326 na awamu ya nne yenye thamani ya bilioni 215, ambapo jumla bilioni 891 zitatumika, na fedha hizi tumepata mkopo soft loan kutoka Benki ya Dunia. Kuhusu umeme nako tunaendelea vizuri, lakini niseme tu kwamba tunafahamu kuwa mahitaji ya umeme nchini bado ni makubwa, ni makubwa sana. Hivyo tunaendelea utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuzalisha umeme ikiwemo ile Kinyerezi 1 ambapo fedha zinazotumika pale ni dola za Marekani milioni 344. Kinyerezi 2 zinatumika dola 188, na kwa hiyo ni jumla kama trilioni 1.2 ambazo zitahitajika, ambazo pamoja tunatarajiwa kuzalisha megawatts 565. 565 kwa kutumia gesi yetu asilia. Aidha, maandalizi ya kwa ajili ya mradi wa Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4 ambazo nazo zitazalisha takriban megawatts 600 inaendelea vizuri. Tumeanza pia maandalizi ya kuanza ujenzi wa mradi mkubwa unaoendana na ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kwenye miaka ya 75 wa kujenga mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao utazalisha megawatts 2100. Ninapozungumza hivi, tenda tumeshatangaza na makampuni ambayo yamechukua tenda ni zaidi ya makampuni 75 ya kimataifa. Tunataka hadi kufikia mwaka 2020 nchi yetu iwe na angalau na megawatts 5,000, ambapo kwa sasa hivi tuna megawatts 1460. Na kwa sababu tumekuwa na umeme kidogo, zana ile ya viwanda huwezi ukaijenga wakati huna umeme wa kutosha. Na ndio maana matapeli tapeli wengine wamekuwa wakija kwa kutumia hiyo njia, wanaleta wakisingizio wanataka kuzalisha umeme, halafu tunaingia gharama kubwa, tunalipa makapasiti charge ya ajabu, tunanyonywa kiajabu. Hawa wote tunawakomesha, hatuwezi kwenda nao watu wa aina hiyo, wakati tuna vyanzo vyetu tulivyopewa na Mungu. Umeme wa sasa hivi ni megawatts 1460 ndio tunaotoa, lakini Stiegler's Gorge inatoa 2100, na tumechelewesha kuwa na umeme wa Stiegler's Gorge, tunaingia mikataba ya ovyo ovyo, tunachelewa, nchi inalaliwa, inatapeliwa. Na ndiyo maana tumesema awamu ya tano hapana, imeshatosha. Na ndiyo maana ndugu zangu wajumbe, najaribu kuwaeleza haya yote kwa sababu ninyi ndio mnaoishi na watu kule, muweze kuwa kwenye picture kwamba tunaenda mwelekeo gani kwa manufaa ya kujenga Tanzania mpya. Kuhusu masuala ya kupeleka umeme vijijini, mpaka sasa hivi tumeshapeleka umeme huu wa REA 2 kilomita zaidi ya vijiji 4,000.
kwa gharama ya bilioni 587. Aidha, mwaka huu tumeanza awamu ya tatu ya mpango wa umeme vijijini ambapo tunatarajia kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vipatavyo 7,873 kufikia mwaka 2020-21. Katika bajeti ya mwaka huu tumetenga shilingi bilioni 469.09 kuanza kutekeleza miradi hiyo ambayo itahusisha vijiji 3,500, vijiji 3,559. Tunafanya hivi ili dhana ya viwanda isambae mpaka vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, mbali na kuongeza ukusanyaji mapato na kudhibiti matumizi, tumeimarisha nidhamu na kurejesha heshima kwenye utumishi wa umma. Tumewachukulia hatua za kinidhamu baadhi ya watumishi wazembe na wala rushwa. Unajua, mnapotaka kwenda mbele lazima msimamie maadili ya utumishi. Zaidi ya hapo, tumewaondoa takriban watumishi hewa wapatao 20,000 ambao walikuwa wanagharimu serikali takriban shilingi bilioni 19.848 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka tumekuwa tukilipa bilioni 238.176 hewa. Wale watumishi hawakuwepo, lakini wamekuwemo kwenye vitabu. Wapo baadhi ya wafanyakazi ambao hawakuwa waaminifu, kila mmoja na mtumishi wake, ana cheki namba na akaunti amefunguliwa, lakini hayupo, ni hewa. Kwa hiyo serikali kila mwaka imekuwa ikilipa hewa bilioni 238.176. Hizi fedha tungezipeleka kwenye maji zingetengeneza visima vingapi? Hizi fedha tungezipeleka kwenye shule zingetengeneza madarasa mangapi? Hizi fedha hata kama tungeamua kuongezana posho zingesaidia wafanyakazi wangapi na madiwani wangapi? Hizi fedha hata tungeamua kuchimba vyoo vya watoto wetu vingekuwa vyoo vingapi? Kila mahali ambapo nagusa bilioni 238.17 kila mwaka tumekuwa tukilipa hewa, ni kama kutupa chooni. Na unapozungumza wafanyakazi 20,000 pale lazima ukusanye kwamba pamekuwa na likizo hewa, likizo za uzazi hewa, tumekuwa tukilipa pension hewa, na tumeshatoa maagizo Wizara ya Fedha, zile pension zote zilizolipwa kwa watumishi hewa ambazo ni bilioni 38 zirudishwe serikalini. Tunachukua hatua ni ngumu, lakini ni kwa faida ya Watanzania. Tulikuwa tunaenda kubaya, tulikuwa tunaenda kuzimu. Lakini pia tumewaondoa watumishi wenye vyeti feki, vyeti vya Kariakoo. Anakwambia mtu ni form 4, kumbe hata darasa la pili hakwenda. Anakwambia ana degree ngapi, kumbe ni degree za Kariakoo za kuandikwa. Walikuwa watumishi 12,000, na hawa tumekuwa tukilipa fedha bilioni 11.9088 kila mwezi, ambapo kwa mwaka ni bilioni 142.9. Ukizijumulisha za watumishi hewa na wenye vyeti feki, kila mwaka tumekuwa tukilipa bilioni 381. RTO bilioni 381. Hivyo ndugu zangu wajumbe, tumefanya hivyo ili kurudisha nidhamu na kuenzi elimu na weledi katika utumishi wa umma. Mtakubaliana nami kuwa vitendo vya rushwa na uwepo wa watumishi hewa na wenye vyeti feki ulikuwa ukizorotesha na kupunguza ufanisi katika utoaji huduma Kwenye taasisi za umma. Kama mtu ameajiriwa ni engineer na wakati hajui hata engineering ya ABC na anakwenda kusimamia mradi wa maji au mradi wa barabara, mnafahamu matokeo yake yalikuwa ni nini. Lakini wale wenye elimu yao ya kawaida ambao wenye haki ya qualification kama ninyi mliopo hapa, mlikuwa mnakuwa discouraged. Unamkuta mtu kilaza kabisa analipwa mshahara unaolingana na wewe, na wewe ulisota shuleni. Haileti maana. Na ndiyo maana tulichukua hizi hatua kwa niaba ya Watanzania wote. Aidha, uwepo wa watu wenye vyeti feki ulikuwa unapunguza heshima na hadhi ya elimu. Kuna sababu gani ya kwenda kusoma wakati mwenye cheti che hewa anafaidi tu? Na ndio maana walikuwa wamejitokeza watu wengine kudharau hata elimu, kwa sababu atapata mshahara mkubwa tu kwa kufoji kwa vyeti vinavyotengenezwa kwenye jiji la Mstahiki Meya. Na hii pia ilishusha ari na morali miongoni mwa watumishi wenye sifa. Sambamba na hilo, tumejitahidi kuondoa kero mbalimbali ambazo zilikuwa zikiwasumbua wananchi. Mathalani, tumeondoa kero za utitiri wa kodi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tumefuta tozo 80 kwa wakulima, tozo 7 kwa wafugaji na tozo 5 kwa wavuvi. Tumepiga marufuku kutoza kodi mazao yanayosafirishwa kutoka halmashauri moja kwenda nyingine ambayo uzito wake hauzidi tani 1. Na ndio maana nayazungumza haya kwa sababu wakurugenzi wako hapa. Na kwa kuwa tozo hizi nyingi tulizozifuta zilikuwa zikisimamiwa na ninyi watu wa serikali za mitaa, niwaombe kupitia vikao vyenu mkafanya taratibu za kuzifuta kama bado hamjafuta. Lakini kama hivyo haitoshi, kwa wakulima pia, kufuatia uamuzi wa serikali wa kuanzisha utaratibu wa kununua mbolea kwa pamoja, yani Bulk Procurement System BPS, tumeweza kupunguza bei ya mbolea ya kupandia na kukuzia kuanzia mwezi uliopita, yani wa Septemba. Mathalani tu kwa mfano, mkoa wa Lindi bei ya mbolea ya kupandia imeshuka kutoka shilingi 100,000 hadi kufikia 51,000. Mikoa mingine pia zimepungua kutegemea na gharama za usafirishaji, na huu ni mwanzo tu ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana nachukua muda wako mwingi, lakini nilitaka haya yote niyazungumze kwenu ili kusudi mjue sisi wenzenu ndani ya serikali tuna mwelekeo gani, na kwa sababu huo ndio mwelekeo wenu, ndio maana nimeona niyazungumze haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuchukua hatua hizi za awali kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi, kuboresha huduma za jamii na kuimarisha miundombinu ya uchumi na kurejesha heshima ya utumishi wa umma na kushughulikia baadhi ya kero zinazowakabili wananchi wetu ambazo kimsingi bado tunaendelea nazo, sasa tumeanzisha vita ya uchumi, ya kiuchumi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ni tajiri. Tuna rasilimali nyingi na za kila namna. Tunayo madini, misitu, rasilimali za misitu na majini na kadhalika. Aidha, nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa vivutio kama ambavyo nimeshazungumza baada ya Brazil. Lakini pamoja na kuwa na rasilimali nyingi kiasi hicho, bado hazijatunufaisha. Wanaonufaika ni watu wengine. Kutokana na hali hiyo, tumeamua kuchukua hatua za makusudi kulinda rasilimali zetu. Hakuna nchi ambayo mnaona tu rasilimali zenu zinasombwa halafu mnanyamaza tu mnashangilia. Tumeamua kuchukua hatua. Mmesikia kuwa tuliunda tume ya kuchunguza biashara za madini na vito vya thamani. Matokeo yake kila mmoja wetu hapa mmeyasikia. Kwenye madini kule ni maajabu yanayofanyika. Ni maajabu. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, Ni ovyo. Ni ovyo. Nasema ni ovyo. Watu wanasomba, wanachukua kama wanavyotaka wao. Wanabeba madini ya aina 15, halafu wanakueleza wana madini mawili tu. Halafu hayo wanayaandamine, wanayaanda invoice, halafu hawalipi hata royalty. Wamesomba matrillions ya fedha katika nchi. Ni bahati nzuri tu nchi ile ni tajiri, lingekuwa limeshafilisika. Inaonekana Mungu aliipendelea sana nchi. Halafu vinasombwa vitu vyetu, sisi tunashangilia. Na wapo wengine wasomi tumewaweka wakasimamia rasilimali hiyo, wanakuwa pate ya hao watu wanaotuibia. Kuna document mpaka watu waliandika kusema hawa wasilipe ushuru wowote wala kodi, anasaini Mtanzania. Ni maajabu. Ninawaambia ndugu zangu, ni maajabu. Mimi ndiyo rais, ninajua siri zote za nchi hii. Nisingeweza kuzungumza haya kama haya ninayoyazungumza siyajui. Ni kuguswa tu na Roho Mtakatifu nashindwa kuwataja. Ni maajabu, ni aibu. Wakati wa Tanzania wanalia, wanakosa vyakula, madawa hawana. Unawakuta wananchi mahali wanapo, hata panapochimbwa hiyo dhahabu ni maskini wa kutupwa, lakini mali inayosombwa ni ya matrilioni. Tumechezewa mno, na ndiyo maana nayasema hapa hadharani ndugu zangu kwamba tumechezewa mno. Na mimi nataka niwahakikishie, katika awamu hii ya tano chini ya uongozi wangu hakuna kuchezewa. Waje wanalia, waje wanazunguka, watajitahidi kutuchonganisha, lakini tuseme hakuna kuchezewa. Ni aibu. Kule Tanzanite zilikuwa zinasombwa tu, na ndiyo maana nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani sio Tanzania. Hata nchi ya pili inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Wakati madini ya Tanzanite yako Tanzania tu, hakuna nchi nyingine, na ndiyo maana yaliandikwa Tanzanite kutokana na neno Tanzania. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau wa Tanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania, tusimame imara, tuwe wamoja, tupiganie haki zetu. Siku zote nawaambia ndugu zangu, sio kwamba mimi sina damu, wala sio kwamba mimi sipendi hela. Makontena yaliyokaa pale, si ningesema kanipelekee tu kontena mawili kule nikatulia. Lakini nimesema siwezi nikawasaliti wa Tanzania kwa sababu hamkunisaliti wakati mnanipigia kura.
Makontena haya wanazungumza, walikuwa wanayapeleka kuyafanizia smelting. Hakuna chochote. Makontena haya kabla yanapochimbwa tu yameshanunuliwa. Hakuna cha smelting, hakuna cha nini. Hawana document yoyote ambao wamefanya smelting ya madini yaliyoko mle. Hakuna. Hakuna hata smelter yoyote iliyokuwa inafanya smelting hii. Haipo. Wakishachimba tu wananunua na wanasema wamenunua dhahabu, wakati kuna dhahabu, kuna copper, kuna silver, kuna zinki, kuna cobalt, kuna lonium, kuna zereni, kila madini yote yako 15. Hii ndiyo Tanzania. Na ndio maana nasema ndugu zangu, Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich.